Sana.
Leo penzi unalionaje? Mara mwisho tulikuwa tunazungumza mimi na yeye, ilikuwa ni masuala kina Hamisa, kina nani, Karen Simba, ale nadhani kwa ni vile. Na unaonaje ile penzi Harmonize na Tarasti na Poshi wanaendana ama ni hivyo tu?
Yeah, alafu katika mapenzi ambayo sijawahi kuyaona, ile Harmonize na Posh Queen, hili penzi ni kubwa sana.
Yeah?
Serious nakwambia.
Mimi usinijaze.
Nakwambia kweli serious, kwa sababu Harmonize hajawahi kupenda kama alivyompenda Posh Queen.
Sure.
Yeah, oh, ni juzi alienda kanisani mjomba. Hujaiona?
Niliona hiyo.
Sasa yeye Harmonize umpeleke kanisani? Harmonize ni Muislamu, anaitwa Rajabu. Sasa mpaka amekubali kabisa kwa moyo wake wote. Amewasha magari pale mzee kanisani. Bwana.
City ya mbele kabisa pale, katikati pale.
Sasa sita hapa na sasa kuna video niliona juzi hapa. Posh Queen anampaka makeup Harmonize. So ni jinsi gani penzi limetaradadi. Penzi, yeah, of course.
Mpaka kwenye ngazi.
Penzi lile limekuwa kubwa sana ndugu yangu. Na wale pia nawaombea Mwenyezi Mungu wafike mbali zaidi. Unaona shetani asije kaingia katika penzi lao. Mimi naona wameendana. Yeah.
By the way, unaonaje muziki wa Harmonize? Watu wanasema kwamba ni kama ni ngoma yake mpya ile I Made It, kama haijawa vile kama watu walivyowish kuiona, kwa sababu ilikuwa ni international song na vitu vingine kama hizo. Hatujioni ikiingia hata namba moja trending, labda vitu kama hizo haijafikia rekodi kama hizo. Unaungana na watu ambao wanasema kwamba Konde kwenye hii bana ile bomu kama halijashtua kiasi hicho kama vile ambavyo aliwish kama Single Again zile ambavyo ilivyotikisa.
Cha kuambia hao watu ni kwamba wamezoea sana muziki ya Kitanzania, yani muziki ya Kiswahili. Ya, unajua msanii muda mwingine huwaga anajitafuta na soko la mbele. Na kwa upande wa hii song I Made It ni ngoma kubwa sana. Na trend pia ilikaa nafikiri. Alianzaga Nandy nafikiri, alikaja nani Diamond. Baada ya muda akaja kakaa Harmonize pale video ilivyotoka ile. Yeah. Na ile ni ngoma kubwa sana. Sio kwamba ni ngoma ya kitoto, ni ngoma kubwa sana kwa sababu watu wanaosikia mule ni watu hatari sana. Yeah, ngoma ni kubwa sana na imepokelewa vizuri. Unajua kwa Tanzania watu wengi wameshazoea mziki huu kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Wamezoea kama hizo ngoma zilizotoka toka hizi za nini za Kiswahili. Kwa hiyo mtu akija kitu tofauti, I Made It, alafu ndani kuna English tupu, inakuwa ni ngumu mtu kuelewa, lakini ile nyimbo imepokelewa sana katika nchi za nje.
Oh, kubwa sana.
Yaani imepokelewa sana huko. Mfano Kenya imetrend sana, watu wameipokea vizuri. Marekani watu wameipenda sana ile ngoma ile, na nchi nyinginezo za nje. Yeah, of course. Na pia kitu kingine cha kuongezea hapo, kutrendi sio kwamba eti ndo mziki umepokelewa au mziki ndo mzuri sana. No, hata wewe ukitaka una trend tu. Ukianzia story yoyote una trend.
No. Okay.
Yeah. Sisi tunaangalia namba za Boomplay huko Spotify, iTunes, Boomplay, hizo ndo ambazo tunaangalia. Kwa hiyo majibu utayapata kule. Yeah.
Okay. Breeze, tuzungumzie nanili mziki wako sasa hivi. Nimeona juzi pia umeachia singeli nikasema wow, ndio vitu ambavyo tunatamani pia. Vipi niambie sasa hivi mashabiki unaona wanapokeaje mziki wako sasa hivi, game yako pia?
Mashabiki wamenipokea kwa ukubwa sana kwa sababu ni matatu ya tofauti. Unajua watu walivyomuona Busy Brown katika Mahaba, kwenye Nishapona kule, kwenye Pull Up. Sasa hivi unajua kutoa singeli. Watu wamepokea vizuri kwa sababu kuna meneja yangu nafikiri alinipigia simu akasema yes, jambo zuri. Hii ngoma itaenda. Nikamwambia ah, kweli uko serious? Akasema yes, ngoma itaenda, ngoma ni nzuri hiyo. Mimi mwenyewe nimeitoa lakini niko na mashaka mashaka, sema ngoma itaenda kweli? Yaani niko nawaza kweli, unajua ndio mara ya kwanza kutoa singeli. Lakini watu message zilikuwa ni nyingi, challenge zimekuwa ni nyingi zaidi ukifuata TikTok. Ni nyingi sana. Ngoma inaitwa Usiforce, yani singeli ile ipo katika digital platform zote. Yes, nimepokelewa vizuri zaidi.
Wanaipataje kwa YouTube mtu akitaka kuingia sasa kuisearch wapi kwa?
Kwa kuisearch YouTube utaandika pale Busy Brown Usiforce, utaiona hiyo. Na nafikiri natarajia kutoa video hivi soon za ngoma zote ambazo zile nimezitoa. Kwa sababu nitaanza na Mahaba, nitakuja na Pull Up, nitakuja na Usiforce pia. Zote nitatoa video. Kwa hiyo watu wakae mkao tu.
Very soon.
Yeah, very soon.
Hivi kwa mtu ambaye anatamani ku invite kwenye show yake, una charge kiasi gani kwa mkoani, wapi Tanzania kwa jumla?
Kwa sasa hivi kwa sasa hivi nisiwe muongo bana, kwa sababu bado tupo tunajitafuta, tunahitaji support zaidi.
Na unapata vipi?
Mimi nafikiri tutazungumza, mazungumzo ndio. Siwezi kuweka wazi kwamba si ni bei gani au hivi. Yeah, nafikiri tutazungumza behind the camera. Yeah.
Lakini wakucheki.
Watu wanicheki tu, no problem.
IG unatumia jina gani?
Kwa Instagram natumia busyBrown_tz. Yeah, Facebook pia ni hivyo hivyo BusyBrown TZ. TikTok pia BusyBrown_tz. Yeah, yani every natumia hivyo.
Nadhani watu kwa wadondoke jamani. Biz Brown dondoka kote YouTube, Instagram kote, TikTok, Facebook hivyo, si ndio?
Yeah.
Diamond amekutaka sasa hivi WCB Wasafi anakutaka bana, baada ya D-Voice afate Biz Brown hapa Usafini adondoke bwana, na tunafahamu wewe ni damu kabisa ya Konde Gang. Tunawapa go ahead hii hapa, tunawapa green screen nini green light kwamba bwana hebu ibuka huko twende.
Unajua mimi nafanya kazi. Na sasa hivi unajua sina management ya kusema labda inanisimamia sio nini. Kwa hiyo ikinitaka Wasafi mimi nitaenda kufanya kazi. Nadhani hata Harmonize eti kwa eti hawezi eti kukaza kwamba eti dogo nimkazie, no. Kwa sababu anajua kabisa mimi napambana na pia napambania ndoto zangu na muziki wangu pia uweze kufika mbali zaidi. Mimi nafikiri hata ni bless. So sio tu Wasafi, nafikiri management yoyote ile au record label yoyote ile, mfano Wasafi, Kings Music, African Princess, Nandy au hii inaitwaje hii ya Jux, African Boy pia pale.
African Boy.
Mimi nafikiri ni hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kazi zangu ziweze kuwafikia watu.
Ni ngoma gani ya Diamond unaikubali sana kwa wakati?
Kwa wakati huu ngoma ya Diamond naikubali, bwana achii kali sana. Achii nikafanya na Kofi. Ngoma kali sana ile.
Ile noma ile.
Ya kulisikia ile ni mashine mjomba.
Noma.
Sometimes unajua nawazaga kabisa kwamba yani unajua ingetoka ngoma kali nimeipenda. Sometimes nawazaga kwamba yani niandike ngoma fulani kali kushinda ile. Lakini bado sijapata, lakini nafikiri nipo katika maandalizi. Yes, ndio jinsi nilivyo hivyo.
Hivi sasa hivi vipi? Tuone ukimweka mama yetu wazi. Vipi mahusiano yako? Uko single ama vipi?
Kwa sasa hivi msema kweli kweli ni mpenzi wa Mungu jamani. Sasa hivi niko single, jimbo hili bado liko wazi kabisa hili. Mimi ni mali safi.
Safi.
So ni approach it.
Unaangalia vigezo gani hasa? Bwana awe na nyumba kama Lukamba au unaangalia vitu gani hasa?
Mimi na Lukamba ni watu wawili tofauti. Mimi napendaga mwanamke ambaye ana upendo wa kweli na ambaye ana appreciate kazi zangu, kusupport. Yeah, heshima na adabu ndio vitu vya msingi. Hivyo vitu vingine ni majaliwa, tutatafuta wenyewe pamoja.
Mwanamke namna gani hawezi kudate naye kabisa?
Mwanamke ambaye siwezi kudate naye ni yule mwanamke ambaye ana mambo mengi. Yes, mwanamke ambaye ana mambo mengi. Mfano, unajua mimi napenda sana kuwa karibu na mpenzi wangu muda wote. Nikimhitaji tu basi awe, hata kama tukae naye pamoja. Lakini yule mwanamke namcheki bana, inakuwaje? Tuonane basi. Unajua sijui yani bla bla kona kona nyingi hiyo si.
Hiyo kibao.
Wanawake wengi nafikiri nimechana kwa design hiyo.
Oh, yaani so upendi sana hizo nani?
Kwa hiyo yani sipendagi hizo kona kona yani. Kwa sababu ninavyoamini katika mapenzi, mwanamke akikupenda muda wote ukimtaka anakuja.
Oh.
Hata amebanwa vipi, yani imekuwaje, yani nafikiri ni hivyo. So mwanamke design siwezi kudate naye kabisa yani.
Ishi nayo hiyo.
Mwenye mambo mengi no, mimi siwezi hivyo.
Hizi bana, mimi nishukuru sana kwa time yako, tumezungumza vitu vingi sana. Leo ambao natamani kushare na watu wako ambao wanakutazama sasa hivi, mashabiki zako wanakupata vipi? Project 2024 hii hapa ndo kabisa imeanza. Agana nao watu wako.
Bwana, mimi nawapenda sana watu wangu, mashabiki zangu, na pia naomba wanisupport zaidi. Yes, ukitaka kunipata katika mitandao, Instagram ni busyBrown_tz. Yes, YouTube ukitaka kusikiza ngoma zangu ni Busy Brown. Utaandika jina la nyimbo pale kama Usiforce, Pull Up, Nishapona, Mahaba. Utakuta pale interview zangu nyingi ambazo nimefanya katika radios huko, utasikiliza pale. Ya, na kingine nawapenda sana na wazidi kunisupport zaidi kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja, ma videos na audio mbalimbali. Yes.
Hapo niligusia pale nilikuwa naongea na Bonga pia. Vipi wewe na Bonga sasa kuna goma lipi mnatuandalia sasa hivi? Sisi miaka naipenda sana hiyo.
Mimi na Bonga tuna kazi nyingi sana. Mimi na Bonga, nashukuru Bonga hoja amenipokea. Ni Bonga mtu ambaye mtu yuko peace sana. Ya, yuko peace sana mpaka uje gombane naye Bonga basi da ujue na matatizo.
Wewe ndo.
Yeah, Bonga ni mwana sana. Yeah. Ya, tuna project nyingi sana ambazo tumefanya, ziko zingine ziko studio, zipo kama project si chini ya 10 kitu kama hicho.
Oh, album kabisa hiyo.
Album kabisa.
Oh.
Yeah, kwa hiyo nasikilizia tu niangalie upepo unakuaje huu mwaka, nafikiri ndo mwaka wetu zaidi.
Shukrani kwa time yako.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.